Patrick, nimeona message yako. Patrick, nimeona message yako, nimeona miss call. Sasa tatizo mimi sina hela hata kidogo, ambacho kwa sababu kama isilivyokuwa ulinitumia pesa nikachukua simu na ikaja ukanitumia pesa hela ya kula kidogo. Sasa kuna hela.
Kazi yetu kubwa ni kukuletea story ambazo zina make headline kwenye mitandao ya kijamii. Nafikiri umeweza kusikia voice note ambayo ni sauti ya babake na Diamond Platnumz Nasib Abdul, ambaye kiukweli tuliweza kusikia taarifa zake hapo nyuma ambazo zilikuwa zinahusisha na ugonjwa wake. Na kama unakumbuka, aliweza kusema kwamba Diamond Platnumz hamsaidii kwa lolote kwa kipindi hiko ambacho walikuwa hawako sawa, na waliweza kuyaseto mambo yao na baadaye wakawapoa, na hivyo Diamond Platnumz akaweza kumsaidia baba yake kuhusiana na matibabu na mambo mengine. Lakini vitu ambavyo vimeendelea kusemekana kwenye mitandao ya kijamii ni vitu ambavyo kiukweli hakuna ambaye anaamini, lakini inabidi uamini au usiamini, kwa sababu hivi vitu bana, lisemalo lipo na kama halipo basi ujue linakuja. Tunafahamu mzee Abduli ni mgonjwa wa mguu, ambapo aliweza kuzungumza na alizunguka sana kwenye mitandao ya kijamii, na tuliweza kumuona dada wa Ihali ambaye alijitolea kumtibu na akampeleka nje ya nchi ili aweze kutibiwa mguu wake, na mambo yakawa mengi sana kwamba Diamond Platnumz hamjali baba yake na vitu kama hizo, na watu wakaweza kuzungumza vitu vingi ambavyo vilisababisha Diamond Platnumz aweze kutoka nje na kuzungumza kuhusiana na familia yake. Na kitu kingine kikubwa zaidi, Diamond Platnumz aliweza kusema kwamba baba yake asijihusishe na masuala ya kimtandao, kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo vinabidi viwe private, lakini alikuwa anaviweka katika umati wa watu na watu wanakuwa wanajua kabisa kitu gani ambacho kinaendelea kwenye familia ya Diamond Platnumz. Hiyo sio kesi, kwa sababu kitu kikubwa zaidi ni kwamba kuna watu ambao wamejitokeza ambao asili yao ni kutoka CONGO, lakini wao wanaishi Norway, ambapo wameweza kusema kwamba baba yake na Diamond Platnumz aliweza kuwacheki kama video voice clip hii ambayo inaweza kusikika hapo, ambao umeweza kuiona mwanzoni kabisa. Aliweza kuomba msaada na hivyo akaweza kumpatia taslimu shilingi za Kitanzania milioni 5 ambazo ni pesa zilitakiwa aweze kutibiwa mguu na vitu kama hivyo. Sasa watu hao wanasema kwamba baba yake na Diamond Platnumz ni tapeli. Kwa upande mwingine ni kitu ambacho kinasikitisha sana, kwa sababu kwenye mitandao ya kijamii kuna watu wameendelea kuongea maneno tofauti tofauti kuhusiana na hiki, na sijui wewe kwa upande wako una maoni gani kutokana na hiki ambacho kinazungumzwa huku kwenye upande wa pili. Baba yake na Diamond Platnumz anatumia udhaifu wake, anatumia ugonjwa wake kuweza kutapeli watu, au hawa watu ambao wamejitokeza ni watu ambao wanatafuta kiki na kutoka kupitia jina la baba yake na Diamond Platnumz. Nikurudishe nyuma tu kwamba kwa sasa hivi mzee Abduli pamoja na familia ya Diamond Platnumz yani amekuwa poa sana, kwa sababu hakuna kitu ambacho tunaweza kukisikia ambacho kiko wrong ambacho tunaweza tukasema kwamba kiukweli sasa hivi kuna tofauti yoyote. Hata tuliweza kumuona kwenye sherehe ambayo Diamond Platnumz aliweza kuiandaa kwa ajili ya mama yake mzazi pamoja na Tanasha ambaye ni mpenzi wake, na baba yake na Diamond Platnumz yeye pia aliweza kuhudhuria na akaweza kutoa maneno, yani usia kwa mwanaye kwamba anamtakia maisha marefu zaidi na anataka na anatamani zaidi kumuona akimuoa Tanasha. Sasa kwa ile ambalo limeweza kutokea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na baba Diamond kuwa na tabia za kitapeli, sijui una maoni gani kuhusiana na hiki, wewe kama mtu ambaye unanisikiliza na wewe kama mtu ambaye unaguswa, assume huyu ni baba yako, alafu kuna mtu anatokea kwenye mtandao wa kijamii na kusema kwamba yeye ni tapeli. Hatuwezi kusema kwamba ni ukweli na hatuwezi kusema kwamba ni uongo kwa sababu yeye mwenyewe hajazungumza, lakini story ambazo zinaendelea ni kwamba baba yake na Diamond Platnumz ni tapeli, yani anajihusisha na utapeli, anatumia ugonjwa wake kuweza kuwaomba watu pesa na wanampatia pesa, lakini hawezi kuzitumia katika ile njia ambayo inatakiwa. Sasa vitu ambavyo vimeendelea, watu wameendelea kutoa comment tofauti tofauti, na kuna watu ambao wamemtetea baba yake na Diamond Platnumz na kusema kwamba sio kweli kwa hiki ambacho kinaendelea, lakini sauti kama hiyo ambayo unaisikia hapo akiomba pesa na kushukuru kwa kile ambacho amekipata inaweza ikawa ni uthibitisho.
Lakini kwa upande mwingine tunaweza tukasema kwamba baba yake na Diamond Platnumz hajafanya kitu poa zaidi kwa hiki ambacho kinaendelea, au sio? Dondosha comment yako hapo chini uniambie. Lakini kuna story ambazo zimeendelea pia kumake headline kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mahusiano ambayo yuko nayo mama yake na Diamond Platnumz. Of course leo tupo kwenye familia ya Diamond Platnumz na tunazungumza mengi sana kutokana na hiki. Mwanadada Mange Kimambi ambaye huyu tunamuita ni mwanadada wa taifa ambaye waga aache kuzungumza kitu kikitokea kwenye mitandao ya kijamii, na mara nyingi amekuwa akizusha na kusema vitu ambavyo sometimes vitakuwa ni vya kweli, lakini kuna muda vinakuwa ni vya uongo. Sasa hiki ambacho ameamua kukizungumza kutokana na kile ambacho tunakifahamu kwamba Uncle Shamte yuko kwenye penzi zito na mama yake na Diamond Platnumz. Unafahamu hiki kitu, na kwenye sherehe hiyo ya birthday ya mama yake na Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna tuliweza kumuona akifurahishwa na kile kitendo ambacho Diamond alikifanya kwa kumpa mama yake gari. Bana, ilikuwa poa sana. Sasa story iko hivi, ni kwamba Shamte ana mwanamke mwingine na mwanamke huyo tayari ashapata naye mtoto mmoja. Sasa kitu ambacho kinaendelea, Mange Kimambi ameweza kuzungumza mambo mengi sana kuhusiana na hii story kwamba Mama Diamond Platnumz, yani kuna kipindi ambacho alikuwa anafanya vitu kuweza kuwakwamisha wale wakwe, tunaongelea wale wanawake ambao washakuwa na Diamond Platnumz. Unakumbuka iko kitu kilianzia kwa Zari the Boss Lady, alizungumza maneno mengi sana. Baadaye tukaja kwa Hamisa Mobetto akazungumza maneno mengi sana ambayo kiukweli kama mama mkwe mtarajiwa kupaswa kusema hayo maneno. Sasa hivi Mange Kimambi anasema kwamba hii ni zamu ya Bi Sandra, huyu Bi Kikongwe ambaye yuko kwenye mahusiano na Shamte, ambaye Shamte tayari ana familia nyingine nje, kwamba yeye ataendelea kufanya photo shooting, lakini Shamte kuna wanawake ambao wanampa watoto. Sasa kwa hiki ambacho kinaendelea ni kwamba kwa sasa hivi Bi Sandra, yani mama yake na Diamond Platnumz, hawezi kuzungumza chochote kutokana na kwamba sasa hivi naye kawekwa ndani, na aliweza kutoa uthibitisho wa cheti cha ndoa kwamba wamefunga ndoa pamoja na Shamte, lakini bado mashabiki hawajaridhika na hicho kitu kwa sababu wanaendelea kuongea vitu ambavyo kiukweli ukivisikia lazima ukae kimya. Na sasa hivi kiukweli Bi Sandra, yani mama yake na Diamond Platnumz, yuko kimya sana kutokana na hiki ambacho kimeendelea kuongelewa na Mange Kimambi, kwa sababu Mange Kimambi waga hakai kimya kwa kile ambacho kinaweza kikatokea, na amempa makavu ya kweli kweli kwamba sasa hivi we bibi kizee hauwezi kuzungumza chochote kutokana na kwamba Shamte kakuweka ndani, lakini kuna vimada wengine ambao anapita nao tu kwa chini chini na wanampa watoto kama nilivyokuambia. Kiukweli ni story nyingi sana ambazo zimeendelea kumake headline kwenye mitandao ya kijamii, na hii ikiwemo story ambayo nimeweza kukusogezea. Lakini pia nikukumbushe tu, tukirudi kwa babake na Diamond Platnumz, uweze kusema chochote kuhusiana na hiko ambacho kimeendelea kumake headline. Je, wewe unafikiri ni kweli babake na Diamond Platnumz ni tapeli au anasingiziwa? Jaribu kuvaa viatu vya Diamond Platnumz alafu uniambie ikiwa huyu ndio baba yako mzazi ambaye vitu kama hivi vinaendelea kuzungumzwa na vitu kama hivi vinaendelea kusemwa kwenye mitandao ya kijamii, unajisikiaje na una feel vipi? Kuna watu ambao wana wazazi kiukweli wanatamani kabisa hata wasijitambulishe mbele za watu kwamba yule ni babangu au yule ni mamangu. Kiukweli kutokana na zile tabia ambazo wamekuwa nazo wazazi, baadhi ya wazazi, na hizi zimekuwa zikiwafanya watoto wengi waweze kushindwa kutamba mbele za watoto wengine kutokana na kile ambacho baba au mama anakuwa anakifanya. Just imagine kama baba yako anakuwa ni Pierre, mlevi na vitu kama hivyo, anafanya vitu ambavyo kiukweli hata huwezi kusimama mbele za watu na kusema kwamba yule ni baba yangu. Kiukweli labda kwa upande mwingine anatafuta pesa, lakini ukifikiria, je, familia yake inapata athari zipi ambapo yeye kwa kile kitu ambacho anakuwa anakifanya ni kitu ambacho kinampatia yeye pesa, lakini ni kitu ambacho kina madhara sana kwa familia yake. Na unafahamu kabisa kwamba watu wengi wanapenda kuwaonyesha wazazi wao, ndugu zao mbele za watu na kuweza kutamba. Sasa ikiwa mzazi wako ni Pierre alafu anafanya vitu vile na wewe ni ndugu yako wa karibu wa damu, unaweza kuonyesha kabisa mbele za watu kwa kuvimba kwamba huyu ndiyo baba yangu, huyu ndiyo kaka yangu. Kiukweli inaumiza sana. Sasa kwa upande wa Diamond Platnumz, mambo mengi sana ameshaweza kupitia, maneno mengi sana amesha kusikia, lakini inapokuja kwenye upande wa mzazi Unajua inagusa zaidi. Baba ni au mama ni kitu ambacho ni cha thamani sana. Hakuna kama baba, hakuna kama mama. Kila mmoja anamthamini mzazi wake. Lakini kwa vitu kama hivi kuna wengine wanasema kwamba yani siwezi kuwa na mzazi kama baba yake na Diamond Platnumz. Yani kuna watu hawatamani kabisa kusikia kwamba baba yake na Diamond Platnumz anafanya vitu kama hivi. Kwa kweli ni vitu ambavyo vinasikitisha sana, lakini ndio hivyo ishatokea, na hiki ambacho kinaendelea kutamba kwenye mitandao ya kijamii ndio hivyo tena, kishasambaa kwa kasi sana, na hatujui anaweza akatuambia nini kutokana na voice note.